Tuliona busara leo tukutane na nyie wadau wakubwa ambao pia mmemudu kusimamia vilabu vikubwa nchini, mmemudu kutoa mawazo ya uendeshaji wa mpira miguu nchini, mmemudu pia hata kuhamasisha Watanzania kupenda na kushabikia na kuringia vilabu vyetu, timu yetu ya taifa, kuwa nafasi hii ni mzuri kwetu sasa kwa kuigeukia timu ya taifa, timu yetu inayochukua nafasi na nembo ya taifa hili kwenda kuifikia nafasi tunayoitamani. Serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo pia inawajibika katika kusimamia maendeleo ya mpira wa michezo kwa ujumla na mpira wa miguu, inatamani kuona maendeleo haya yakifikiwa kwenye malengo. Timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu kwa sasa inacheza michezo inayopelekea kuwa na sifa kwenda kucheza kombe la dunia, na hatua tulioifikia inaleta dalili ya angalau kuingia kwenye michezo ya awali ya kombe la dunia, ambayo sisi kama Tanzania tunatamani timu yetu ya mpira wa miguu ya taifa icheze kwenye hatua hiyo. Kwa viwango vya wachezaji wetu wa Kitanzania tulionao sasa, kushinda mechi hizi mbili na kuingia kwenye kapu la kombe la dunia inawezekana. Inawezekana kabisa. Tuna wachezaji wazuri, wana viwango vizuri na wanaendelea kuonyesha uwezo wao mkubwa. Mheshimiwa Rais yuko aware au yuko anajua mwenendo wa vilabu hivi vya taifa, timu hizi za taifa. Timu ya mpira mguu wasichana ambayo alikuwa nayo juzi akipata chakula nayo, alipata na fursa ya kuwasalimia na kuwatia moyo wachezaji wa mpira miguu timu ya taifa wanawake, na kupitia kikao kile ametoa maelekezo ya kwamba anataka kuona pia na timu ya mpira miguu ya taifa ya wanaume ikifikia hatua tunayoitarajia ya kuingia kwenye makundi ya awali ya kucheza kombe la dunia, ambayo kihistoria hatujai kuifikia, lakini kwa hatua ambayo timu yetu ya taifa imefika tunaweza kufika. Kwa viwango vya wachezaji wetu wa Kitanzania tulionao sasa, kushinda mechi hizi mbili na kuingia kwenye kapu la kombe la dunia inawezekana. Inawezekana kabisa. Tuna wachezaji wazuri, wana viwango vizuri na wanaendelea kuonyesha uwezo wao mkubwa.